Mambo?
Poa sana.
Unakuita nani?
Ochola.
Ochola. Ochola, tuko wapi hapa?
Malindi Police Station.
Malindi eh?
Yeah.
Ah, Malindi iko county namba ngapi?
Namba 3.
Namba ngapi? Namba?
3.
Women rep wa Kilifi anaitwa nani?
Gertrude Mbeya.
Gertrude?
Mbeya.
Mbeya. Nigusie ndewe kwenye mwili wako. Ndewe gusa.
Ndio hii hapa.
Kizungu yaitwaje?
Ni sikio bro.
Mambo?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Koplo Marian.
Marian eh?
Yes.
Hussein.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa Marian, how do you call the only grandson of your grandmother?
The only grandson
of your grandmother.
My what? The only grandson of my grandmother.
Yes.
Oh my goodness. My brother.
Your?
My brother.
Your brother. And how do you call the son or the only son of your grandfather? What utamwitaje?
The only son of my grandfather.
What utamwitaje?
My father.
Eh.
Eh.
Wow, just wow. Bravo.
The only son of your grandfather, wewe unamwitaje?
The only son Of my grandfather.
of your grandfather. Yeah.
Bado.
Haiji.
Niulize swali lingine.
What do you call the only son of your grandfather in English?
The only son of your
grandfather in English.
Is my cousin.
Hey, I'm going to beat out the demon inside him.
What do you call the only son of your grandmother?
What do I?
What do you call the only son of your grandmother?
The only son of my grandmother.
Unamwitaje?
The only son of my grandmother.
Unamwitaje?
The son of my grandmother is my cousin.
What?
My cousin.
The only son of your grandmother, wewe utamwitaje? Unamwitaje Kizungu?
Huyo ni babangu.
Hey, so intelligent.
How do you call the mother to your daughter in English?
A mother to your daughter in English is my wife. She is my wife.
Is?
She is my wife.
Your wife, eh?
Yes.
How do you call the brother to your sister in English?
The brother to my sister. He is my brother. He is my brother.
Your brother?
Yes.
Huh.
Yeah.
Cheers, mate.
How do you call the mother to your daughter in English?
Huh?
How do you call the mother to your daughter in English?
The mother
to your daughter. Lakini in English.
The mother. The mother to my daughter.
In English unamwitaje?
The mother to my daughter. Ah. Kizungu si chetu bwana. Mimi nitamuita the mother to my daughter bado, lakini kuko na jina specific huwa amepatiwa imeandikwa kwa dictionary, lakini kwa sasa mimi sijui.
Kwa Kiswahili basi tutakwindaje?
Kwa Kiswahili. The mother to my daughter.
Kwa Kiswahili.
The mother to my daughter. Ah, sasa ni bibi yangu alafu na ndo ni my wife.
Ndio imelodi sasa.
Eh, nimeipata.
What do you call the brother to your daughter in English?
The brother to my daughter.
Yeah.
The brother. My nephew.
Hold up, hold up, hold up, hold up. Say what?
My nephew.
Jesus!
What do you call the only son of your grandfather in English?
Only son?
Of your grandfather in English.
Only son of my grandfather.
Yes.
In English.
Yes.
Ah, bana we. Niulize lingine.
Ah, piga bongo, piga bongo. 35 minus 18 ngapi?
35 minus 18.
Eh.
Asala. Audience ndo mnaambie
Ah, achana na hawa.
35 Minus 18.
minus 18.
Ni 7.
Eh?
7.
7 plus 18 unapata ngapi?
Ha?
7 plus 18 unapata ngapi?
7 plus 18.
Eh.
15.
Kama leo ni Monday, kumaanisha juzi ilikuwa Jumamosi. Hivi kesho kutwa itakuwa juma ngapi?
Wednesday.
Wednesday Kiswahili ni?
Jumatano.
Jumatano. Oh yeah. Kwa mfano uko kwenye mbio. Unakimbia eh? Mko kwenye group eh? Mnakimbia. Sasa we kwenye zile mbio utakapompita namba 2, wewe utachukua position number Oh my God!
1.
Ah! Kwa mfano mko group mbio, mnashindana kukimbia. Mwende mbio, mwende mbio, mwende mbio, mwende mbio. Bahati nzuri umpite namba 2, wewe utakuwa namba ngapi?
Pardon.
Mko group la watu, mnakimbia mbio, mnashindana mashindano. Mnavyokimbia, mkifika kule mbele, wewe ubahatike umpite namba 2. Wewe utachukua namba
1.
Yesu! Alex, listen to me. Listen to them. You are disgracing me.
Kwa mfano mko kwenye mbio racing ile, kama kina Faith Yegon na kina David Rudisha. Sasa kwenye zile mbio ubahatike, mko group la watu, kwenye zile mbio ubahatike umpite namba 2. Wewe utakuwa namba ngapi?
Nitakuwa namba 2. Mimi ndo naingia namba 2.
Ukimpita namba 2 unakuwa namba
Yeah, kwa sababu nilikuwa namba 3. So nampita namba 2. So naingia namba 2.
Ile respiratory organ ya human beings ni nini? Ni gani?
Si ni lungs.
Lungs, eh? Ile respiratory organ ya human beings inaitwaje?
Lungs.
Lungs, eh?
Yes.
Oh, lungs.
Eh.
Respiratory organ kwenye mwili wa mwanadamu ni gani?
The lungs.
Lungs.
Yes.
Huku Malindi modes of transportation sana sana huku watu wanatumia mode of transportation gani?
Boda boda, tuk tuk
Boda boda, Eh.
na matatu.
Yesu! Malindi huku mode of transportation ni nini na nini?
Tuktuk, pikipiki, magari.
Hizo ndo mode of transportation. Modes of transportation huku ni gani?
Sorry?
Mode of transportation unajua ni gani?
Mode of transportation.
Yeah.
Yenye najua Kilifi County.
Eh.
Mingi.
Gani na gani?
Kuna vase,
Eh?
Transport,
Eh?
Kuna air,
Air?
Kuna water. Yeah.
Habari yako mama?
Nashukuru sana. Ngoja kidogo MC.
Yeah.
Habari ya wananchi?
Ni nzuri.
Mimi kwa majina yangu ni kama mnavyoyajua, lakini nataka kiti cha MCA katika wadi hii ya Watamu, si ndio?
Asante sana.
Na mimi nataka hiki kiti by force.
Yeah.
Mtanipatia, hamutaki, lazima nitaongoza.
Asante sana.
Sera zangu zile mnazozijua kwanza, si lazima niongee sana. Tumeangalia tukaona watoto wetu hawaendi shule kwa sababu ya umbali wa shule. Hivyo basi nikaonelea kwamba mkinichagua nitahakikisha ya kwamba kila boma tunajenga shule.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Nikaja nikaonelea tena tukasema ya kwamba watu wetu wanafariki kwa sababu ya umbali wa hospitali. Nikasema ya kwamba katika uongozi wangu nitahakikisha kila boma tunaweka hospitali ili wamama wazee majumbani wataosaidia hapo.
Sana, asante sana.
Eh? Eh.
Yeah.
Sasa mimi naona 2027 hata mkikataa kunichagua nitaongoza vivyo hivyo, sawa?
Do me a favor, please. Get out of here.
Yaani unacheka paka anacheka, alafu pia hao wote wacheke, sawa?
Sawa, twende nalo.
Uko ready?
Twende nalo.
Twende kazi.
Iko sawa hivyo.
Hey, mpaka nimesikia. Mpaka huku imeniuma bana.
Acha mambo. Ay, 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 ay. Acha, acha, acha mambo.
Mi nataka ucheke, hawa wote wakicheka nakupa zawadi badala ya kununua ni nanasi hizi.
Na melon.
Mananasi na melon. Ukicheka mpaka hawa wacheke wote, tunakupromote hapa. Mimi nanunua wakule, sawa?
Sawa.
Twende kazi. Wewe ni ucheke tu kwa dakika moja, ukicheka kwa sauti mpaka hao wacheke, na kupromote hizi.
Hivyo nimeshacheka. Nimeshacheka.
Haya, hizi nanasi ni shilingi ni ngapi hizi nanasi? Nanasi zote zote, nanasi zote ni ngapi? Hizo nanasi zote.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6 120. Haya, mwenye anataka nanasi akule hapo, mimi nitalipa. Nani kati yao watano amekufanya ukacheka? Ninahesabu tatu, ikifika moja tunaenda kazi. Kivumbi na lungo. Alafu usiondoke kwenye huko. 3 2 1, kazi kwenu. Noti ya shilingi 300 inakuwa na sufuri ngapi zote huku mbele na nyuma ukizihesabu?
Noti ya?
Ya 300 inakuwa na total ya zero ngapi? How many zeros are there in kwa ile noti ya 300? Mbele na nyuma ukizihesabu, usihesabu upande mmoja peke yake.
Zero. Zero ni 6.
Mbele na nyuma? Ama mbele peke yake?
Mbele na nyuma.
6. Uko sure si zaidi ya 6?
Noti ya mia ngapi?
3.
Noti ya 300.
Ukizihesabu zote.
Nikihesabu zote. Sasa kama huko ni 3, huko ni 3, sio ni 6.
Pains. Pains. P double T. Pains.
Milioni 9 inakuwa na sufuri ngapi?
Milioni 9 iko na sufuri 9.
Ile noti ya 300 inakuwa na sufuri ngapi? Mbele na nyuma.
Kwanza mbele tuko na sufuri 2 side, 2 side, 2 side ingine, 2 side ingine. Times 2.
Yes.
Inakuja ngapi? Karibu 16.
Milioni 9. Milioni ngapi?
Milioni 9.
Inakuwa na sufuri ngapi?
Sufuri, milioni 9 ziko na sufuri kaa 9.
9? Noti ya 300 inakuwa na sufuri ngapi? Huku mbele na nyuma ukizihesabu zote ziko ngapi total?
3.
Ziko ngapi?
Tatu.
Mbele na nyuma?
Mm.
Kapito kapito.
Last time umeshika noti ndio ukaenda shop noti ya 300 ilikuwa ni lini?
Ndio ile tu nauzia ice hapa.
Oh. Hata sasa hivi unaweza kuwa na 300 hapo noti yake?
Eh, niko nayo.
Milioni 9 inakuwa na sufuri ngapi?
Milioni 9?
Eh, zote ukizihesabu.
Nane, tisa, nane, tisa. Tisa.
Honestly, I don't think you're normal.
Sufuri ngapi ziko kwenye ile noti ya 300? Noti upande wa nyuma na wa mbele.
Noti ya 300.
Zote sufuri zote, the zeros. How many zeros are there? Mbele na nyuma. Both sides.
Both sides mbili tu. Mbili. Mbele.
Mbele ziko ngapi?
Mbele hamna.
Jesus is Lord.
May God punish you.
Milioni 9 bro inakuwa na sufuri ngapi?
Milioni 9.
Yes.
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Umesema milioni ngapi tena?
9.
1 2 3 4 5 6 7 9. Iko na sufuri 9.
9.
Mm.
Hey!
Sasa ile noti ya 300 inakuwa na sufuri ngapi? Mbele na nyuma ukizihesabu zote.
Mbele na nyuma.
Yes, both sides.
Sufuri ya 300.
Ukihesabu hizi za huku mbele na za huku nyuma zinakuwa ngapi zote?
Noti ya 300, si ndio?
Yes. Lakini hizo sufuri za both sides.
Noti sufuri, okay. 1 2 za hapa mbele. Si umesema noti ni ya 300?
Huku mbele na nyuma.
1 2 za kwanza.
Yes.
1 2 za pili. 1 2 za tatu. 1 2 za nne, si ndio? Alafu kama unajua multiplication, una times Multiplication.
Unajua?
Ukijua multiplication una eka na mbili inaingia
ngapi?
Na multiplication inaingia 14.
9 million inakuwa na how many zeros?
9 million.
Eh, iko na zero ngapi?
Iko na 9.
9?
Yeah.
300 ile noti ukihesabu zile zero zake mbele na nyuma, total unapata ile noti ya 300 ina zeros ngapi?
Ile noti ya 300 Mbele na nyuma.
Yeah, mbele na nyuma.
Ukihesabu inakuja 12.
12, 12 yani.
Yeah, 12.
Look at this one.
Ile milioni 9, milioni 9. Yaani 1 2 3 mpaka milioni 9. Inakuwa na sufuri ngapi? How many zeros? Ile milioni 9 ina sufuri ngapi zote?
Milioni 9.
Eh, zote sufuri.
Na 6.
Milioni 9.
Milioni ai. Iko na nini? 0 0 0 6.
Na milioni 7?
6 bado.
Milioni 11 sasa. Iko na sufuri ngapi?
Iko na sufuri. Iko na sufuri 8.
Jesus Christ are watching you.
Milioni 9, milioni 9 inakuwa na sufuri ngapi?
Milioni 9? Sufuri 9.
Go and get wife, go and sit down.
Noti ya 300 ukihesabu sufuri zote mbele na nyuma, total unapata ngapi? Mbele na nyuma, both sides.
Kama 16.
I think we need to think our future.
Unauza nini?
Nauza ice.
Ice.
Eh.
Ice ni Kiswahili ama ni Kizungu?
Ice ni Kizungu.
Kiswahili ice zaitwaje?
Zitaitwa ice.
Ice
Ice cube. Tunaweza ziita ice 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 ice.
Ice cubes zile.
Eh, cube kuna aina mbili Eh, cube tutahitaji.
ya cubes.
Kuna cube, kuna ice.
Sasa hii ni ice cube ambayo ni ile ya kunyonya ile.
Ile ya kunyonya ile.
Kiswahili ni ice cream, Kizungu ni ice cube.
Eh.
Okay.
Kiswahili ndo tutaita ice.
Kizungu ice cube.
Oh, Kizungu Ice cube.
Ice cube sasa. Alafu Kiswahili ice cream.
Sawa sawa.
How many legs do you have?
8 legs.
Huh?
8 legs. Oh,
8 ama 8?
10 legs.
10 legs ama 8 legs?
10 legs.
Oh, you have 10 legs, eh?
Yeah.
Okay. 10, eh?
Yeah. Ama 12 ama 11.
You don't have future here. You don't have future. You can never make it. You can never make it.
What do you call the mother to your daughter in English? In English. The mother to your daughter?
The mother to my daughter.
Unamwitaje wewe sasa kwa Kizungu?
Tutamuita shosho.
Shosho.
I go sit down. Let me today.
Yaani ulale usiku, alafu ukiamka asubuhi umekufa. Mtu wa kwanza utampatia habari za kifo chako ni nani?
Mtu wa kwanza ndampatia habari.
Yeah, kwamba umekufa ni nani?
Ndapigia kwanza sister yangu nimwambie. Sister yangu.
Unapenda dada yako sana?
Eh, ndampigia simu nimwambie nimekufa, ndo sasa nipigie mama.
I paid for your school fees to go and learn.
Ah, kuja hivi. Inaitwaje shule?
Nyoro JSS.
Nyoro Girls.
JSS.
Iko wapi shule yenu?
Rironi.
Iko wapi shule?
Kiambu.
Oh, mmetoka Kiambu?
Yes.
Mambo?
Poa.
Uko darasa la ngapi?
7.
Oh, la saba eh?
Eh.
Oh. Wewe uko darasa la ngapi?
La 8.
La 8. Candidate. Oh, unataka kuongea, njoo hapa, njoo hapa. Eh, mambo?
Poa.
Shule gani?
Nyoro.
Nyoro. Oh, kwa hivyo nyote shule moja? Na nyote mnanijua? Yes. Naitwa nani?
Kai. Kai. Kai.
Naitwa nani?
Presenter Kai.
Eti naitwa nani?
Presenter Kai.
Presenter Kai. Eti?
Presenter Kai.
Hivyo?
Naam.
Hebu tuimbe wimbo wa taifa. Hebu mpisheni aimbe wimbo wa taifa. Huyu ni class 8 eh? Ah, candidate mwanaume na nusu. Shule inaitwaje?
Nyoro JSS.
Nyoro Boys.
JSS.
Oh, JSS eh?
Naam.
Umesema nini Thika?
Naam.
Thika ama Kiambu?
Kiambu.
Oh, Kiambu eh?
Naam.
Oh, utatuimbia wimbo wa taifa?
Naam.
Hebu tusaidie wimbo wa taifa mwanangu. Wewe ni candidate umesema class 8?
Naam.
Ah, basi. Unapenda Kiswahili?
Naam.
Sawa, tuimbie wimbo wa Kiswahili basi. Tupe Kiswahili maana namuona unapenda Kiswahili. Wimbo wa taifa.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Bas. Hiyo verse moja imetosha.
Amen.
Amen. Oh, iko inakuwa na amen. Unapendelea kula pajama na nini? Ugali ama mchele ama nini? Unapenda kula pajama na nini?
Maybe na kachumbari hivi. Mixiwe hivi na kachumbari kidogo. Alafu najua mimi ni mtu wa kutoka Western, so na kakuku kwa umbali.
Okay. Pajama na kakuku pale.
Kwa umbali.
Hiyo ndio favorite yako.
Yes. Hizo ni vitu mimi napenda. Yeah. Hata nakumbuka kuna wakati Nairobi nilikula kapajama fulani. Lakini nilikuwa nimeoda, wamenioda, kuna muhindi alikuwa ameoda.
Don't provoke me to anger.
Ni pajama ya mnyama yupi ni tamu zaidi ukilinganisha na zile ambazo ushakula? Ni ya mnyama yupi pajama ndio tamu zaidi?
Swara. Swara. Ah, swara ni kamili.
Okay.
Ah, swara iko sawa.
Chai. Chai.
Swara kizungu ni?
Eh? Swara kwa kizungu? Swara ni kama sijui, lakini najua ni kama swara.
Wewe unapenda kula pajama na nini? Ugali, mchele?
Pajama? Inakuwa mzuri sana ikikuja na ugali.
Okay.
Kachumbari na avocado hapo.
Oh, avocado iache nyuma kabisa.
Avocado kaache nyuma hapo, unaweka ka avocado na kapilipili kwa umbali.
Yesu! Hivi ni pajama ya mnyama yupi ndo tamu zaidi?
Pajama mnyama yupi? Wa kuku. Pajama wa kuku na mbuzi.
Hizo ndo ni tamu eh?
Hizo ndo ni tamu eh.
Okay, you're causing confusion. This is confusing.
Mwisho umekula pajama ni lini?
Pajama nilikula hata juzi usiku. Juzi nilikula pajama sapa, pajama na ugali.
Your life.
Okay, na pajama tamu zaidi ni ya mnyama gani?
Sungura.
Oh, sungura? Sungura anakuwa na pajama kali tamu eh?
Yeah, soft, soft.
Okay.
Very soft.
Mwisho umekula pajama ni lini?
2 weeks ago.
2 weeks ago.
Eh.
Okay, pajama. Yeah.
Eh.
Are you normal?
Unapenda kula pajama ikiwa na chakula gani? Mchele ama ugali ama chips ama mokimo?
Ame ukiniletea na pilau, wachana na mchele na ugali. Na pilau.
Okay.
Ah, wanmaliza dada. Ah.
Mwisho umekula pajama ni lini?
Hata nimekula jana usiku, jana usiku.
Umekula pajama eh?
Eh, before nilale.
Pajama ya mnyama yupi ndo unapenda sana kukula?
Mi napenda sana ya bata.
Ni pajama gani ndo tamu zaidi? Yaani ya mnyama yupi ndio ni tamu wewe ukikula?
Ya mbuzi.
Ya mbuzi eh?
Mm.
Hey! I die, I die. Ni pajama gani ndio tamu zaidi? Yaani ya mnyama yupi ndio tamu zaidi?
Kuku.
Ya kuku eh?
Yeah.
Sweet kabisa?
Yeah.
Imeshinda ya mbuzi?
Kuku imeshinda mbuzi.
Eh.
Yeah.
Wakati unakula pajama ya kuku, unapenda kula na nini yani? Ugali, mchele, nini yani? Inakuwa tamu zaidi ukikula na nini?
Ugali, ugali.
Ugali eh?
Yeah.
What's wrong with you?
Ni pajama mnyama yupi ndio tamu zaidi?
Kuku.
Ya kuku eh?
Mm.
Mwisho umekula pajama ya kuku ni lini?
Juzi.
Juzi tayari eh?
Mm.
Sawa, na wakati unakula pajama ya kuku unapendelea kuikula na nini? Ugali, mchele, mokimo, chai?
Chipo.
Oh, chipo kabisa?
Mm.
Unapenda kuchanganya na chipo?
Mm.
Okay.
May God forgive you.
Pajama nzuri sana unapendelea kukula ni ya mnyama gani?
Pajama ambayo nikipata ya mbuzi. Alafu wanaweka wanarusha pilipili kwa mbali. Pilipili wasiweke mingi kwa mbali.
Okay.
Alafu pia hiyo pajama yenyewe wanakata. Unajua ile wanakata vizuri wanatengeneza pajama.
Na moto nao unakuwa We hot hot.
kabisa. Moto bado kama haijapoa. Alafu hivi uswahilini kidogo. Ah.
Wewe Mswahili eh?
Kabisa, mi huko ndani huko upande wa Malindi huko.
Oh, Malindi kule.
Huko ndo nyumbani kule sasa.
Unapenda kula pajama mnyama gani umesema?
Pajama ya mbuzi. Bora tu warushe pilipili kwa mbali unapata? Pilipili wacheze kwa mbali. Kule mbali kabisa.
Malindi pale.
Malindi huko pajama huko tamu kabisa.
Na kupatia neno alafu ulisome kwa sauti eh? Hebu nisome hili neno hapa. Soma kwa sauti.
Masa masa eh masa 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 se ma masaka ay masa masa Massachusetts Massachusetts masa ay hii jina Massachusetts ay Massachusetts.
Masa
Ay, hii jina ni kama ni Massachusetts. Massachusetts.
Massachusetts.
Eti?
Massachusetts. Massachusetts. Massachusetts.
Massachusetts.
Masa?
Chusetts.
Inamaanisha nini?
Massachusetts.
Inamaanisha nini?
Hii ni mji.
Oh, uko wapi?
America.
America.
Yeah.
Hebu nisomee kwa sauti ile neno.
Massachusetts.
Eh?
Massachusetts.
Masa?
Massachusetts.
Massachusetts.
Ma?
Massachusetts.
Ah, bling bling, hata kuna bling bling. Njoo hapa, njoo hapa. Hebu nisomee kwa sauti msanii.
Masakulu.
Eti?
Masakulu.
Masakulu?
Masakulu.
Masakulu.
Massachusetts.
Massachusetts.
Hebu soma.
Massachusetts.
Masacha?
Massachusetts.
Mas?
Massachusetts.
Massachusetts.
Mm.
Nisomee tu neno naliona hapa.
Naona. Mas. Mas.
Cassette.
Eti?
Makaset.
Ma?
Makaset.
Makasot.
Makaset.
Naomba unisomee hili neno tu naliona hapo. Soma kwa sauti.
Massachusetts.
Eti?
Massachusetts.
Massachusetts?
Massachusetts.
Massachusetts. Hey. Wakati mwanadamu anazaliwa anafaa kuwa na firigisi ngapi ndio akuwe normal?
Firigisi si ni kaigangio. Hii ni I think anahitaji kuwa nazo kama mbili.
Mbili.
Firigisi.
Anapoendelea kukua mkubwa pia the numbers of firigisi zinaendelea kuongezeka. Wakati mtu amefikisha miaka kama 30 kama yako, unakuwa na firigisi ngapi wewe sasa ndani ya mwili wako uko na firigisi ngapi?
Mimi kwa saizi niko na firigisi kama mbili.
Mbili.
Eh.
Okay. Na kazi ya hizo firigisi zako kwenye huo mwili wako ni nini? Zinafanya kazi gani yani?
Moja na pump maji, ingine inakaribisha chakula.
Masa deɛ, you dey rush o. So no, they talk by heart.
Inasemekana kwamba wakati mwanadamu ameaga, firigisi bado huwa zinabaki kuwa hai. Ni ukweli ama si kweli?
Kuna wengine firigisi zao zinabakingi.
Who be you wey you dey talk by heart by heart for this house inside? Who be you?
Watu warefu wanafaa kuwa na firigisi ngapi?
Watu warefu wanafaa kuwa na firigisi.
Hebu rudia.
Firigisi. Firigisi. Tano, tano nusu.
Na watu wafupi wanakuwa na firigisi ngapi?
Kama moja unusu.
Kazi ya firigisi ndani ya mwili ni kufanya nini?
Kunifanya nikuwe na psych, energy.
Kwa hivyo ukiona mtu ako na psyche ako na firigisi.
Ako na firigisi.
Wewe ndani ya mwili wako uko na firigisi ngapi?
Firigisi?
Ukizihesabu zote.
Firigisi moja.
Okay, lakini normally kabisa. Kawaida ni mwanadamu wa kawaida anafaa kukuwa na firigisi ngapi?
Mbili.
Mbili. Yako moja ilienda wapi? Ama ulijipata tayari uko na moja?
I think last time iliskaniwa ilikuwa moja.
Moja.
Ilikuwa moja.
Lakini a normal person anafaa kuwa na mbili.
Anafaa kuwa na mbili.
Wewe uko na firigisi ngapi? Sahihi. Ziko ngapi?
Firigisi?
Yeah.
Si ni mbili tu.
Firigisi huwa zinaongezeka kadri ya umri. Unapoendelea kuwa mkubwa, firigisi nazo zinaendelea kuwa nyingi zaidi. Wewe unafikiria by the time unafikisha umri wa miaka labda 40 utakuwa uko na firigisi ngapi?
Firigisi?
Yep.
Tuseme 20 hivi.
Zitakuwa zimefika 20 eh?
You don't have future here. You don't have future. You can never make it. You can never make it.
Ama ni 40 tu bado.
O, zinaongezeka na miaka. Ukiwa na miaka 20 ni firigisi 20. Ukiwa na miaka 40 firigisi 40. Wewe sasa una miaka mingapi?
Mimi niko na 23.
23. Kwa hivyo uko na firigisi.
Uko na firigisi ni nini? Firigisi ni nini? Sijaelewa hiyo jamani.
Sawa, tukiachana na hiyo swali. Kazi
Firigisi ni nini?
Uko na firigisi ngapi ndani?
Firigisi Kuna moja.
ziko ngapi? Moja.
Yeah.
Na utafiti unaonyesha kwamba mwanadamu anavyoendelea kukua mkubwa, firigisi zake pia zinaongezeka numbers. Wewe unafikiria ukifika umri labda wa miaka 40 utakuwa na firigisi kama ngapi?
Kwa miaka 40 for firigisi naweza kuwa nazo.
Yeah.
Kumaanisha na kwa mwaka mmoja.
Sasa uko na firigisi moja.
Kwa sasa niko na firigisi moja.
Alafu kwa mfano ukifikisha miaka 40 utakuwa na firigisi ngapi?
Moja nusu.
What?
Okay. Kazi ya firigisi ni kufanya kazi gani ndani ya mwili?
Kusafisha.
Inasafisha nini?
Inasafisha damu. Inasafisha mwili.
Yeah, okay.
Yeah.
Cleaning, eh?
Yeah, cleaning tu.
Bro, what are you talking about, man?
Wakati mtoto amezaliwa anafaa kuwa na firigisi ngapi kabla ziendelee kuongezeka?
Ati anastahili kuwa na
firigisi ngapi mwanadamu akishazaliwa? Kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba mwanadamu anapoendelea kukua firigisi pia zinaendelea kuongezeka. Sasa akishazaliwa anafaa kuwa na firigisi ngapi?
15.
Kazi ya firigisi kwenye mwili wa mwanadamu ni kufanya kitu gani?
Changamsha mwili.
Inachangamsha. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye amechangamka sana anakuwa na firigisi nyingi.
Ako na firigisi.
Wewe unakuwa na firigisi ngapi?
Firigisi siwezi kosa kama tano hivi. Firigisi kama tano hivi ama tatu, lakini ni tano sana sana.
Mimi najua uko na mbili.
Ni
Eti?
Mimi najua yako na mbili.
Mimi firigisi ambayo niko nayo, wewe hajui firigisi yangu. Firigisi yangu ni tano.
Ushaziona ama ashakuonyesha?
Ashanionyesha huyu.
Ziko ngapi?
Ni mbili.
Ni tatu.
Ama amesahau?
Amesahau bro.
Firigisi ni tatu zangu ambazo nazijua firigisi. Tatu.
So, je, unazijua?
Ambazo
Ukichanganya na zenye ulimuonesha ndo ni tano.
Sasa zina hivyo sasa jinsi unavyosema.
Na wewe ziko ngapi zako firigisi?
Ni zangu hazipiti 10.
I am in pain. I am in severe pain.
Firigisi zako ndani ya body zinafanya kazi gani?
Kupima temperature inaenda namna gani, kama joto iko firigisi inaleta baridi. Baridi naye inapokuja Ni kama friji ya mwili sasa.
Ni kama fridge.
Hiyo sasa friji, yani friji.
Leo walitoa J.
Ndio maana walitoa hiyo J, lakini ni firijigisi.
Shut up, bro. Shut up, bro.
So wewe kwenye body yako uko na firigisi ngapi?
Firigisi ninganko na moja moja.
Chai.
Moja.
Moja.
Inakuwa sehemu gani ya mwili?
Iko hapa kando ya nini?
Ya moyo.
Ya moyo hapa kando.
Wewe unakaa mtu mpole mpole sana. Watu wapole wanakuwa na firigisi ngapi?
Siwezi kuwa na firigisi.
Kwa nini?
Mimi si kuku.
Kabisa kabisa.
Eh?
Firigisi ni za kuku?
Sasa
Mimi sina firigisi. Sina firigisi. Sina firigisi hapana. Kwa firigisi tano. Sina firigisi, sina firigisi.
Kuna firigisi kweli kwenye mwili wako? Ziko ngapi?
Tuseme mbili.
Ziko mbili. Zinakuwa kwenye part gani ya mwili?
Hapa chini kwa mkojo.
O, kwa mkojo. Oh, pa hizo ndo firigisi.
Get out of here.
Okay, zinafanya kazi gani firigisi kwenye mwili wako?
Zinatengeneza mkojo ikuwe safi.
Oh, zinasafisha mkojo zile. Okay, kwa hivyo mtu akikojoa ni kazi ya firigisi. Okay. Kwa hivyo na firigisi yako inafanya kazi.
Ndio.
It's okay. It's okay.
Na kupatia neno alafu ulisome kwa sauti eh? Hebu nisome hili neno hapa. Soma kwa sauti.
Masa masa eh? Masa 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 se ma masaka ai masa masa Massachusetts Massachusetts Masa ai hii jina Massachusetts Massachusetts.
Masa
Ai, hii jina ni kama ni Massachusetts.
Tuko wapi kwanza?
Mariakani.
Mariakani County eh?
Ah.
Wewe unachekesha. Wewe.
Honestly, I don't think you're normal.
Bahati mbaya ukilala leo ufe. Bahati mbaya. Sijasema utakufa, lakini bahati mbaya,
Bahati mbaya.
Wewe wakati umekufa, mtu wa kwanza utampigia simu kumpatia taarifa za kifo chako ni nani?
My mother.
Eh?
My mother.
Kwa hivyo ukifa mtu wa kwanza utamwambia kifo chako ni mamako.
Mamangu then babangu.
Then babako utamwambia wa pili sasa.
Wa pili sasa na familia sasa ni next later.
What are you saying? What is he saying?
Ungekuwa na miaka mingapi ungezaliwa miaka 20 iliyopita?
16.
16.
Eh.
Umepataje hiyo?
Nimechukua hiyo nani 16 minus nani?
Minus?
Nimechukua 20 minus 4 nani minus 16.
Ukapata ngapi?
16.
Huku Mariakani women rep anaitwa nani?
Sijui, mimi mkazi wa kale.
Shanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbavu.
Mark, tuko wapi hapa?
Mariakani.
Mariakani County eh?
Eh.
Women rep wa Kilifi nani?
Ama anaitwa Koki.
Nani?
Women rep.
Women rep wa Kilifi.
Si nini? Sio Mbua.
Look at you. Eh?
Mambo poa? Ndio umeingia? Hebu wasalimie kwanza. Hebu wewe, hebu leta kamera aonekane huyu. Mambo poa?
Mambo fiti sana. Mimi ni mkaaji wa Mariakani, naitwa Origo Junior.
Wanakuita nani? Mariakani unaitwa nani?
Origo Junior, msanii mwenyewe.
Wewe ni msanii?
Ndio man.
Tupatie freestyle mwanangu.
Freestyle napiganga za local za Kijaluo, mimi ni Mjaka ki by the way.
Basi tuimbie wimbo wa taifa wa Kenya.
Ya Kenya.
Wimbo wa taifa.
Wa taifa najua man.
Tuambie.
E Mungu.
Yeah.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na zima. Hivyo sasa man, niko njonjo chonjo ngangari man, niko hapa kuwakilisha watu wetu wa Mariakani.
Naona Wa Mariakani County.
na Kisumu. Yeah.
Mariakani
huku ni sub county, huko county Kilifi County hapa.
Kilifi County hapa. Women rep huku wanaitwa nani Kilifi County?
Hapo ni wapi? Nyinyi ni wakina nani?
Go and ask your grandfather.
Kwani Kilifi County ni county nambari ngapi Kenya?
Kilifi County ni 002.
00
2.
How do you call the brother to your daughter in English?
Brother to my daughter.
Yes.
Brother to my daughter. Brother to my daughter. It's my son.
Yeah?
My son.
How do you call the brother to your daughter in English?
Brother to daughter in English, a nephew.
Look at this one.
How do you call the mother to your daughter in English?
My mother.
Your?
Mother to my daughter.
In English.
In English.
Your?
Is my mother.
Get out of here.
Name for me two flying mammals.
Hakuna mammals mwenye ana fly.
Hata mmoja.
Eh.
Ah. Uko sure?
Yeah, niko sure.
Name two flying mammals.
Kunguru na mwewe.
Nipatie tofauti kati ya kaka laini na kaka gumu.
Kaka laini ni ile makaa yenye ukiweka kwa jiko inawaka tayari dakika kidogo.
Hiyo ni laini sasa.
Hiyo ni ile laini. Ile gumu ni ile unaweza bandikia maharage iende mpaka ive. Hivyo.
Ile ndo kaka gumu sasa. Liko strong.
Very strong.
Shut up, bro. Shut up, bro.
Women rep wa kaunti ya Kilifi anaitwa nani? Si tuko kaunti ya Kilifi?
Eh.
Women rep wa huku ni nani?
No. Sifahamu.
Yesu! Tuko wapi hapa?
Mariakani.
Mariakani County.
Mariakani sub county.
Sub county eh?
Mariakani, this is Mariakani Ward, Kaloleni sub county, Kilifi County.
Okay. Yeah. Kilifi County women rep anaitwa nani?
Mariakani. Sina. Ninajua MCA wetu.
Achana na MCA. Women rep wa Kilifi ni nani? Si tuko Kilifi?
Yeah, tuko.
Women rep sasa.
Si sijamuelewa vizuri bado.
Haumjui women rep?
Women rep. Women rep wa Kilifi. Simkumbuki.
Kabisa?
Simkumbuki.
Ulikuwa umesema women rep wa Kilifi anaitwa nani?
Simjui. Nafikiria kuna. Nafikiria.
Kwani Kilifi haina women rep?
Uko naye.
Nani?
Women rep. Imbeyu. Ai, akudi.
Hakuhaji.
Hadi.
Kwa hivyo Kilifi hamumjui women rep wenu? Eh?
Women rep hapo bado.
Bado hamjui kama hamjui kabisa.
Bado.
What kind of human being is this?
Huku Mariakani modes of transportation ni gani na gani sana sana?
Tukutuku na pikipiki.
Hizo ndo modes of transportation.
Hizo ndo modes of transportation.
Wewe unajua modes of transportation kama ngapi?
Kama sita.
Hebu tutajie tu paka pale utakapokumbuka.
Pikipiki, baskeli, gari, ndege, meli.
Ehe, hiyo ni mode of Huku modes of transportation ni gani?
The main mode of transportation, we have two modes of transportation. The main one is motorbike. Then we also have vehicles.
Vehicles, eh?
Yeah. Then we also have even the bicycle themselves, although they are very few.
Hizo ni modes of transportation.
And even there's two-legged man.
Or two-legged.
Yeah. But the main ones, the motorbicycle and the car.
Huku modes of transportation ni gani?
Ziko aina nyingi. Kuna pikipiki, kuna baiskeli, kuna gari, matatu, hata kuna treni, kuna SGR.
Pikipiki, baiskeli, matatu, Zote ni modes of transportation.
Ndio.
Oh my God.
Modes of transportation ni gani na gani sana sana?
Modes of transportation
Huku ni gani na gani sana?
Ni hizo tu pikipiki, tukutuku, gari. Hatuwezi sema meli, hakuna bahari huko.
Hakuna bahari. Mariakani, modes of transportation sana sana mnatumia nini huko?
Tunatumia motorbike, matatu, Hizo ndo mo.
Motorbike, matatu. Yesu! Hizo ndo modes of transportation huko.
Yeah.
Modes of transportation Kwale ni nini na nini?
Bodaboda nyingi sana, bodaboda, hata beskeli ziko. Hata mikokoteni pia za beba.
Hadi hivi wiki na siku ngapi?
7.
Wiki na siku ngapi?
7.
Monday to Friday kuna siku ngapi?
7.
Pardon?
7.
Friday to Monday kuna siku ngapi?
5.